Elie Mpanzu tunafahamu amesha extend contract ya kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa zinaarifu kwamba hajapewa stahiki zake za kimkataba za mkataba ambao ameusaini. Usama Hamisi Usama ndio jina langu, niko na Shabel Daniel. Tunaenda kuangalia ni kitu gani hasa ambacho Simba wanapaswa kukifanya ili Elie Mpanzu aone thamani ya mkataba wake na awe ni mchezaji mwenye furaha na kucontribute kile ambacho anapaswa kukifanya kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Shabel, zilianza tetesi Elie Mpanzu hana furaha Simba. Baadaye tukaona anaibuka na mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia Simba. Taarifa zinaarifu hajatimiziwa masharti yake ya kimkataba, kwa maana pesa ambazo alizosaini signing on fee hajapewa, kitu ambacho kinapelekea anaanza kususa kambi. Kama hili jambo lina ukweli, ni kitu gani ambacho uongozi wa Simba unatengeneza kwa Mpanzu?
Ibidi nicheke kwanza sababu hizi taarifa kwanza, kwa namna ambavyo mimi pia nimefanya utafiti wangu na kile ambacho nakifahamu kutoka kwenye vyanzo vyangu, sio taarifa za kweli. Sio taarifa za kweli kwamba Mpanzu hajaingia kambini katika kambi ya Simba kwa mechi ile ya Coast ama hii inakwenda kuchezwa dhidi ya Azam kwa sababu ya kushindwa kulipwa malipo yake ya ada ya usajili ya signing ambayo ame extend contract yake wiki iliyoisha. Ninachokifahamu mimi ni kwamba huu mkataba mpya wa Elie Mpanzu utaanza, yani ataanza kulipwa stahiki zake, kuutumikia kuanzia mwezi Juni mwaka huu wa 2026.
ataanza kuutumikia
Yani hakuna sehemu yoyote kwenye makubaliano ya Simba na Mpanzu kwamba atalipwa hiyo hela katika kipindi hichi ambacho bado yupo ndani ya mkataba wa misimu miwili ile iliyopita. Hayo ndio makubaliano ambayo mimi nafahamu na vyanzo vyangu na taarifa nilizonazo ziko hivyo. Kwa sababu haya kwa mfano tungesema labda anadai kweli. Anadai vipi wakati bado yupo under contract ya Simba ya miezi 6? Tuseme tufute tu mkataba wake wa miaka miwili alio extend. Tumikia basi mkataba wako wa miezi 6.
Inawezekana huu mkataba aliosaini umefanya huu ambao ulikuwepo ufe kifo cha kawaida, kwamba baada tu ya kusaini tunatumikia mkataba mpya, huu wa zamani tunaachana nao.
Haiwezi kuwa hivyo kwa sababu hii mikataba ipo kisheria na inatambulika. Yani hata kwa mfano, tuseme amegomea kucheza kwa sababu hajaingiziwa hela zake za mkataba mpya. Simba anaweza kumshtaki. Anaweza kumfungulia mashtaka TFF.
Kwa sababu gani?
Sasa na mikataba, yani wewe ni utoro kazini.
Sawa, ya, inawezekana agreement ya huu mkataba mpya unaanza on the spot baada ya kusainiwa.
Na narudi pale pale. Huu mkataba mpya ambao amesaini Elie Mpanzu utathibitishwa katika shirikisho la soka Tanzania pindi dirisha la usajili
au litakapofunguliwa,
ndipo huu mkataba utaingizwa kwenye TMS.
Sawa. Kwa nini Mpanzu haonekani?
Mpanzu haonekani kwa taarifa pia ambazo kama alizozitoa msemaji wa Simba jana na mimi ambazo nimethibitisha. Mchezaji anaumwa. Yani anaumwa. Anaumwa ndio maana hajaonekana tangu Simba amerejea kambini, hajaonekana. Na ni kweli jana asubuhi Simba walienda kumfanyia vipimo vya afya kujua ukubwa wa changamoto yake ambayo inamkabili. Ni issue ambazo hazihusiani na mpira. Yani hajaumia mpirani. Ni changamoto tu za kiafya.
Yeah, sisi binadamu tunaugua.
Ni changamoto za kiafya. Na kama wewe unajua sasa hivi hali ya hewa imebadilika, watu wengi wanakumbwa na hizi changamoto.
Shughuli.
Siwezi kwenda into details kuelezea kinachomsumbua kwa sababu ni vitu personal. Lakini mashabiki wa Simba wanapaswa kujua kwamba Elie bado ni mchezaji wa Simba, na hizi taarifa za yeye kususia kambi kwa sababu sio hajalipwa hela zake sio taarifa za kweli, na ni mchezaji ambaye alikuwa anaumwa na anaendelea vizuri kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea kutoka, anaendelea vizuri na ni mchezaji ambaye labda kwa faida ya mashabiki wa Simba ni kwamba yupo keen kucheza mchezo wa Jumapili dhidi ya Azam. Yani yupo tayari kupambana na jitahidi sana awepo katika mchezo wa Jumapili ili aweze kuisaidia timu.
Kwa hiyo taarifa za kwamba amegomea tunapaswa kuachana nazo, tuangalie kile ambacho alichokizungumza Ahmed Ally ndicho ambacho kinapaswa kusimama na kubakia kuwa hivi.
Ya, hicho ndio, huo ni ukweli ambao pia mwenyewe nimeuthibitisha na Kutoka kwa watu wake wa karibu, kutoka kwa viongozi wa karibu wa Simba na watu ambao wanaishi naye katika mazingira hayo. Yes, ni kweli ambacho alikizungumza meneja wa habari ya mawasiliano wa Simba, ni kweli hicho ambacho mimi nakifahamu. Kama kuna taarifa nyingine
In case anakosekana kwenye mchezo dhidi ya Azam, unaona kutakuwa kuna shaking ya aina yoyote kwamba Elie Mpanzu amekosekana, Simba wata struggle dhidi ya Azam?
Yes, pengo litakuwa kubwa kwa sababu Simba mpaka sasa hivi ni kama kwenye idara yao ya ushambuliaji kikosi kiko finyu kidogo, yani hawana machaguo mengi kama ilivyokuwa, sidhani kama hata ilivyokuwa misimu iliyopita, kwa sababu wachezaji wengi waliokuwepo misimu hii miwili mitatu iliyopita wengi walikuwa ni average. Yani huwezi kumcount mtu kama sijui Mutale katika nyakati ngumu anakuja kukusaidia, yani ni kitu ambacho ni kigumu, yani ilikuwa ni kigumu. Ndio maana Fadlu alikuwa ni bora walioanza au hao wafie uwanjani, Kibu afie uwanjani au afie uwanjani na wengineo ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo kwa kikosi cha Simba sasa hivi katika mazingira ambayo unamkosa kwa mfano Mpanzu, unamkosa Ino Luemba, unamkosa Jonathan Sowah, hao ni wachezaji ambao at any day ni starters katika kikosi cha kwanza cha Simba. Unabakia tu na Libasse Gueye. Niambie Libasse anatoka anaingia nani katika nafasi yake? Ndio una fix.
Anaingia
Achana Chasami. Una fix hapo upande wa kulia acheze Morris ambaye sio winga, ni kiungo. Aura labda anapata changamoto na anaingia Chasami ambaye ni unwanted na ni mchezaji ambaye amekuja anakuwa tu anakuja anahitajika katika kufikia mashimo. Sio mchezaji ambaye ni mchezaji ambaye hayupo kabisa katika mipango ya mwalimu Steven na Barker. Lakini kwa mfano anaumia Chama. Nani kiungo gani mwingine mwenye level ya ubunifu unaweza ukageuka kumtazama? Loemba naye hayupo. Mwalimu anakosekana katika mazingira ambayo katika kukosekana kwake alikuwa anacheza Loemba kama number 9 au Elie Mpanzu anacheza katika nafasi yake kama namba 9 kivuli, naye pia anakosekana. Kwa hiyo anakosekana pia Baraka Mwangosi. Kwa hiyo ni ufinyu wa kikosi, haifurahishi wala haivutii kuona Simba wakiendelea kupoteza wachezaji wao kwa sababu ya majeraha ama suspension, lakini ndo uhalisia wa kikosi chao uko hivyo. Dirisha hili dogo la usajili wameondoka wachezaji wengi, lakini wali replace kwa kuleta quality za wachezaji ambao wanaingia kikosini moja kwa moja, lakini wakasahau kuongeza depth ya wachezaji ambao wangeweza kukaa bench katika mazingira ambayo hivi sasa unamkosa Mpanzu, Loemba, unakosa kina Sowah, wachezaji ambao wanaingia pia kikosini hata kutokea bench na kuisaidia timu.
Kwa hiyo Watanzania, wana Simba na watazamaji wa Anwaary TV, The Golden Boot, Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye ni mgonjwa, si kwamba amegomea kwa sababu eti hajapewa stahiki zake za kimkataba. Lusama Hamisi Lusama ndio jina langu, nilikuwa na Shadow Daniel, Yusufu Ramadhani Mpuma ndio kamera operator yetu.